Nimeona hapa umeamua safari hii kuweka hizi cages.
Cage, yeah, cage. Yes.
Hizi cages watu wengi wamezoea ule ufugaji wa kawaida, unawekea maranda chini au pumba chini, alafu unaweka kuku wanakuwa wametawanyika.
Chini. Ndio. Sahihi.
Nini kilikufanya uweke hizi cages?
Kiukweli hawa bwana kama tunavyosema kuku wa kisasa wana changamoto. Na unajua broiler anahitaji umakini sana kwenye uangalizi. Kwa hiyo mwanzo sikuanza hivi kama ulivyokuja kipindi kile nikaona kuku wa mayai. Nilipotoa mayai hizi keji hazikuwepo. Kwa hiyo nilikuwa naweka chini pia na nilianza hawa kuwaweka chini.
Nakumbuka
Yes. Kwa hiyo changamoto kubwa ambayo nilikuwa nikikutana nao sana kwa hawa magonjwa. Na broiler wako sensitive sana na magonjwa. Yaani wanapokuwa na contaminated na kinyesi, maji yamemwagika kidogo, yale madudu yakianza kutoa harufu au yamechafuka kidogo, kwa unajikuta kuna baadhi ya magonjwa mengi yanalipuka kwa wakati na kusababisha upotevu wa kuku wengi. Lakini pia urahisi, yani cages zinarahisisha sana. Kuanzia kwenye usafi wa banda, lakini pia chakula unavyoweka, maji, kila kitu kiko kwenye system. Maji tutaonesha baadaye, kwa maji kuna sehemu ya maji pale kuna bomba nini lile jaba kubwa, nikishaweka tu maji pale nikiruhusu yanazunguka.
kote
Yes, kote. Kwa hiyo chakula nikiweka tu hapo nimemaliza. Yaani hata kama nina ratiba nyingine za kuendelea na mambo mengine ninaweza nikaendelea kwa sababu safi kabisa, yeah.
unaenda mjini unarudi, kila kitu kiko sawa.
Kwa hiyo keji iko vizuri sana, iko vizuri sana.
Aha. Lakini pia kwa upande wa gharama, kwa yule mtu ambaye anafuga kwa kutumia cages na yule mtu ambaye anafuga kawaida, gharama zake zipoje?
Kawaida haina gharama actually, lakini keji itakuwa na gharama mwanzoni kwa sababu kutengeneza kitu kama hiki ni gharama. Lakini baada ya hapo yamkini unaweza kuwa una gharama ndogo kuliko ambaye anaweka chini, hususan kwenye magonjwa. Kwa maana hii inapunguza sana magonjwa.
Kweli.
Kuku akiwa chini unaweza kukutana na changamoto za mafua, coccidiosis, matumbo na vitu vingine. Sisemi kwamba humu hawezi kupata shida, unaweza kupata shida, lakini kwa sababu za kwangu mwenyewe kutokana na eneo ninalofugia. Hii ni nyumba, hakuna madirisha makubwa sana kwamba hewa inaingia, lakini still bado kukaa kwenye keji kuna usalama mkubwa kwa sababu kinyesi hawagusani na kinyesi, wanakula vizuri, wanapata muda wa kunywa maji sehemu nzuri, hawachafui vyombo, ni kwamba vyombo vya maji vimeingiliana na kinyesi, labda wamepalua yale mapumba yameingia kwenye kinyesi, hakuna. Kwa hiyo kiukweli kwenye unafuu, ile kufuga chini ni nafuu, mtu yote anaweza kaanza tu akaweka chini, lakini gharama yake inakuja kwenye madawa na vitu vingine. Yes, kwenye madawa na vitu vingine. Kwa hiyo imekaa kwa namna kama hiyo.